Nashukuru mapastors wote na wake zenu pamoja
I thank you all pastors and their wives
na idara ya evangelist
and the department of our evangelists and your wives
na wake zenu pamoja na viongozi wa maidara.
and the leaders departments.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo
God of Abraham, of Isaac and Jacob may bless you.
awabariki. Nashukuru Wakristo wote na Mungu akubariki.
I thank all Christians. May God bless you.
Kwa mgeni ninaitwa Mathayo
To the guest, he is called Mathayo Ndamahizi Bigera.
Ndamahizi Bigera. Nina mke mmoja
He is married to one wife
na watoto 7
and 7 children.
na Mungu ametubariki.
God has blessed us.
Hii asubuhi nataka nikubariki na baraka ambazo Mungu amenituma kwako.
This morning, I would like to bless you with the blessing that the Lord has sent me to you.
Topic inasema hivi: kazi unayofanya
The topic says, the work that you do
ndiyo itaongea.
will speak.
Lakini leo
But today, work with courage, courageously.
tumika kwa ujasiri. Tumika kwa ujasiri.
Work courageously.
Tutasoma vitabu viwili.
We are going to read two books.
Kitabu cha kwanza,
The first one,
Injili ya Yesu Kristo kwa Marko Mtakatifu,
we are going to read Mark,
sura yake ya 15 mlango 43.
chapter 15, verse 43.
43.
43.
Injili ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, sura zake 15 mstari wake wa 43. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstaki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Neno la Bwana. Amen.
Tunasoma neno la Mungu. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohane na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu, na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Amen.
To work courageously.
Na upige makofi tuingie kwa neno.
Clap so that we start the word.
Hakuna kitu kizuri kama kutumika,
There is nothing better than working,
na hakuna kama kitu kibaya kama kutokutumika.
and there is nothing worse than not working.
Kama hautumiki, unaenda contraire na neno la Mungu.
If you don't work, you go opposite the word of God.
Biblia inasema asiyetumika na asile.
The Bible declares a person who doesn't work, he doesn't deserve to eat.
Nikuombe kitu hiki.
Let me beg you this.
Salimia voisin, umwambie hivi: kama hautumiki, punguza apeti.
Greet your neighbor. Tell your neighbor, if you don't work, decrease your appetite.
Batu ba nguvu bote
All strong people and those who have names are people who worked.
na benye biko na majina ni watu benye balitumika. Jina unaweza kulipewa na wazazi, na wakati unatumika, kazi unafanya inakupa jina.
Name, you can be given it by your parents, but when you work, the work that you do may give you another name.
Natangaza hivi, yule mwenye halali, mwenye iko anatumika, Mungu ninayemtumikia na Mungu wa Israeli akuchekesha.
I am announcing, whoever who doesn't sleep, whoever who is working, God that I work for, God of Israel, may make you laugh.
Kitu cha pili, tumepata ujasiri.
The second point, we have given boldness.
Ujasiri haiko maneno.
Boldness is not words.
Uchasiri ni matendo ya kazi unafanya.
Our boldness are the act of the work that you do.
Salimia voisin, umwambie venye utatumika hii miezi 6 inabaki.
Greet your neighbor. Tell them that what you'll do in these 6 months, work boldly.
Tumika kwa ujasiri. Kisha umwambie hivi, kama utumike kwa ujasiri, yako itajulikana.
Then tell them, if you don't work boldly, your things will not be known.
Benye biko bote na majina
All those people have names,
na benye wanaendelea ni watu benye walitumika kwa ujasiri.
and those who have progressed are people who worked courageously.
Kuko kazi ya mtu binafsi inakuwa siri yake,
There is a personal work.
It is his secret.
Na kuko kazi inakupeleka watu wengine bakuyue.
And there is a work that takes other people to know you.
Na yenye uko unafanya kwa siri, kama italeta utukufu kwa Mungu, itakufikisha mbali.
But what you are doing secretly, if it will bring glory to God, will take you far.
Na kama hailete utukufu kwa Mungu, itakuaibisha.
And if it doesn't take glory to God, it will put you to shame.
Ninatangaza asubuhi ya leo, kazi yote yenye utafanya ilete utukufu kwa Mungu.
I am announcing this morning, whatever work you do, let it bring glory to God.
Rusha makofi niingie.
Clap for the Lord.
Hapa tumesoma maneno ya Mungu.
We have read the word of God.
Ni mwanaume, mwanaume mubanaume.
Is the man among men.
Na huyu mwanaume anaitwa Yusufu wa jiji la Arimathaya.
And this man is called Joseph of Arimathea.
Alikuwa na vitu tano.
He had five things.
Inua mikono niliongee.
Lift your hand so that I talk about them.
Mtu mmoja apigie Mungu makofi niliongea.
Somebody may clap and shout for the Lord.
Kitu cha kwanza, alikuwa anatazamia ufalme wa mbinguni.
The first one, he could look at the kingdom of heaven.
Ukiona mtu anatazamia vya dunia,
If you see someone is focusing on earthly things, don't make him your friend.
usimfanye rafiki yako. Na ukiona mtu anatazamia vya mbinguni, hata kama hayakuwa na kiato leo, na kesho
If you see someone is looking at heaven, even if he has no shoes today, but tomorrow,
utamshangaa.
you will be surprised to see him.
Na usimdharau hata kama hayakuwa na costume, ni sababu anatazamia ufalme wa mbinguni.
And don't neglect the person, even if he doesn't have a coat today. As he is just focusing on God, he will get respect.
Apatake sheki. Na kuomba na ninakuombea mubenye utatazamia, tazamia ufalme wa mbinguni.
I am begging you, and I pray for you. Whatever that you focus on, focus on the kingdom of God.
Sababu wenye walitazamia kwa ufalme wa mbinguni hawakupataka isheki.
Those who focus on the kingdom of God, they didn't get failure. I mean, do like this.
Fanya hivi, inua, sema hey!
Hey,
Kitu cha pili, alikuwa mheshimiwa ambaye anahudhuria baraza la wazee.
the second one, he was honored to partake in the elders' meeting.
Hauwezi kuhudhuria baraza
You cannot partake in the elders' meeting if you don't have a certain capacity.
na una na kapasite fulani. Siku utaolewa
With the day that you get married,
utakuwa umekaribia kapasite ya kuitwa mama.
you will be joining the capacity of being called a mother.
Siku utaitwa askari utakuwa umefanya training ya kiaskari.
The day that will be called a soldier, you will be going through the training of army.
Siku utaitwa profesa utakuwa umesomea.
The day that will be called a professor, you will have learned about this.
Siku utaitwa doctor utakuwa umefanyia kazi.
The day that will be called the doctor, you will have worked for that.
Hauwezi kuitwa mtu fulani kama hakutumikia.
You can't be called someone if you didn't work for it.
Mtu anapiga drumu hapa ni kwa sababu alijifunzia, akawa na baraka ya kukaa kwenye baraza la wazee.
A person who plays drum, it's because he learned for that. He got blessing of staying in the meeting.
Mungu akubariki leo, akuikalishe fasi ya heshima.
May God bless you to make you sit in the honored place.
Ota pandala kasa, inua mikono, salimia voisin, mwambie kuna kwenye ulikuwa unaikala, lakini Mungu wa Israeli hey, akufungulie njia, akuikalishe pa nafasi nyingine.
Lift your hands. Greet your neighbor. There is where you have been sitting. But God of Israel may open the way to make you to sit in another place.
Hata na biashara unafanya kuko kwenye ulikuwa unatumikia.
Even the business that you do, there is where you work from.
Mimi niko nasikia niachilie kile kitu.
But I can feel like releasing something.
Mungu akupanue, akuingize kwenye huduma nyingine.
God may expand you, may take you to another ministry where you have been sewing clothes.
Kwenye ulikuwa unashonea manguo, Mungu apanue vyako, ufike mahali pengine penye walikuona kama mpase.
God may expand your things so that you reach another level. Those who saw you in the past may say this: God expands.
Aseme hivi, Mungu anapanuaka. Usisahau kazi, usisahau huduma, usijisahau, sababu wewe ndio baraka ya dunia, wewe ndio baraka ya kanisa, wewe ndio baraka ya dunia.
Don't neglect the work. Don't despise the ministry. Don't despise yourself, because you are the blessing of the world. You are the blessing of the church. You are the blessing of the world.
Cha tatu, alijua thamani ya Yesu.
They said he knew the value of Jesus.
Salimia mtu, umwambie hata upati yake watu heshima, usikosee kuto kujua thamani ya Yesu.
Greet somebody. Tell them, even if you don't give people respect, don't forget to know the value of Jesus.
Watu watakukimbia na watakuacha.
People may run away from you. People will forsake you.
Ukimpa Yesu heshima, hata kama uko kilema, atakupitisha na anakufikisha, atakupitisha na anakufikisha kwenye bandugu yenu hawakukufikisha.
But if you give God honor, even if you are lame, will make you pass and take you, will make you pass and take you where your relatives didn't take you.
Na achilia hii serumu ikukamate.
I am releasing this serum.
Patia Yesu heshima na makofi makubwa sana.
Give God respect with warm clapping.
Benye walipatiaka Yesu
Those who gave Jesus respect, he gave them names.
heshima, aliwachiaka jina. Salimia voisin, mwambie Bwana Yesu na nini?
Greet your neighbor. Tell him that hold Jesus.
Bwana Yesu na akili yako yote.
Hold Jesus with all your mind.
Jambo la nne, Inua mikono niliongea hapa.
The fourth point, lift your hands so that I talk about them.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Somebody may say hallelujah.
Alikuwa mtu wa maono.
He was a person with vision.
Salimia mtu mmoja pale.
Greet someone.
Mwambie mbingu zinatembea na watu wa maono.
Say, heaven moves with people who have visions.
Pima. Hata unaweza kuwa kilema.
Even if you are a lame,
Kipofu mmoja jina lake Bartimayo. Unione? Siku moja alikuwa
Ameketi kando ya njia,
aombe msaada
kwa wapitao njia hiyo,
kipofu mmoja,
jina lake Bartimayo.
siku moja alikuwa
Ameketi kando ya njia,
aombe msaada.
kwa wapitao njia hiyo.
Acha nitoe haleluya ibomole kitu kimoya maisha yako.
Hala.
Inua kabisa.
Yes.
Mtu mmoja aseme haleluya.
lift your hand.
Hallelujah.
Sema hey.
Hey. Amen.
Yusufu Arimathaya
Joseph Arimathea, he said, there is no one without death.
akasema hakuna mtu bila kifo. Salimia voisin.
Greet your neighbor.
Mwambie tutakufaka bwana.
Kabisa.
Say, we shall die.
Hakuna mtu bila nini?
Bila kifo.
There is no person without death.
Hivi ninasema kufa.
I'm talking about dying.
Pamoja wanaanza kutetemeka.
Some are now trembling.
Nasema tuko tunaenda kufa.
Are we going to die?
Hata kama hautakufa saa hii.
Even if you're not dying now.
Hakuna mtu bila.
But there is no one without death.
Huyo mwenye anasema amina na Mungu ambariki.
Amen.
Hiyo neno kabisa.
Biblia inasema kwa maono yake kutime ya Israeli, kila mtu yeyote aliyekuwa na maono alikuwa anatayarisha bandugu yake na wenye batatoka muyeye kwenye batazikiwa.
The Bible declares, for his vision, in the culture of Israel, everybody who had a vision could prepare. His relatives will come from him, where they will be buried.
Ndio.
Siye tunabaka mgonjwa
We take a sick person
kwa hospitali kama alishagonjwa.
to hospital.
Me bazungu na watu ba julu wenye biko na maono, mwezi kisha banaenda kwa hospitali banabambia mtu pime muone sante yetu inasimama hii.
But white people and the people of high level, when the month ends, they go to hospital for checkup, to check
Ndio.
Messi ukigonjwa ndio wanakupeleka.
out their wealth. But for us, if you fall sick, then you go to hospital.
Me Yusufu Arimathaya sema siwezi kurangara ranga ranga hapa, ni lazima niwe na maono.
Joseph Arimathea, that I can't hesitate. I have to get vision.
Naachilia hii baraka leo.
I release this blessing.
Ego.
Mtoto wa Mungu mwenye yuko na maono hapa na mwenye yuko anafanya kazi na Uchasiri, naachilia hii baraka.
The Son of God who is vision, and the one who is doing the work courageously, I release this blessing.
Mungu wa Israeli, ukuri kwa Mungu akubariki.
God of Israel, we are to God. God may bless you.
Natangaza hivi, Mungu wa Israeli abariki hiyo maono yako.
God of Israel may bless your vision.
Chapia Mungu makofi niendelee.
Clap for the Lord so they continue.
Esika sote sala atelama keringiringa rangalela solo
Amen.
Kotilata.
heti kasala lota.
Kota melos.
Watu wanaona kaburi lakini hawajui maono ya Yusufu Arimathaya.
People saw the tomb.
Kabisa.
They didn't know the vision of Joseph.
Watu watakuona unatembea basi iwake maono yako.
People may see you moving, but they don't know your vision.
Watu watakuona huko mware sawa kabulimbo, meuwafiche maono yako.
People see that you are very humble, but you hide your vision.
Kabisa.
Sasa ukikuwa haraka maono unaharibisha project.
If you are in a hurry in the vision, you destroy the project.
Na ukiipanga maono siku moja ukiweka wazi, watu
If you plan your vision, one day, if you put it out, people, people,
tu watu tu
people, people,
Kabisa.
watu tu
people, people
watakutafuta.
will look for you.
Biblia inasema kumbe mdunia ukifanya vya mzuri kuko wenye wanakuwaka msaada ya kukufikisha kwa maono yako.
The Bible says, in the world, if you do something good, there are those who are of helpful to take you to your vision.
Nasalimia watu wenye biko baadui,
And I greet, I am telling them,
nawaambia jambo, mkuwe baadui tu, sababu adui yenu inatusaidia
be just your enemies. Your enemies, your enmity helps us to reach to our destiny.
tufike kubaraka zetu. Mwenye iko na adui yeyote
Whoever has an enemy, don't hate your enemy.
usimchukie. Daudi kama angepataka maadui
If David couldn't get enemies,
angefikaka mbali.
he couldn't go far.
Musa kama angepata maadui angefikaka mbali.
If Moses couldn't get enemies, he couldn't go far.
Hello.
Yesu kama angepata maadui angefikaka mbali.
If Jesus couldn't get enemies, he couldn't go far.
Kabisa.
Sasa nakupatia moyo kutulia.
But I encourage you to
Yes.
Maadui hawakuanzaka leo, hata na Mungu naye na adui.
stay. Enmity didn't start today.
Ndio.
Even God has an Satan couldn't come, we couldn't be praying
Shetani kama hatuko tunamuomba Mungu.
Ndio.
God.
Kabisa.
Kangalala tata andasi tasode kama sika arote sita forme.
Lela sikila. Hoti pamala. Hotola. Ila milakos.
Sikiliza kitu kikubwa hapa.
Listen to this great.
Kumbe baraka ya huyu jamaa.
The blessing of this person.
Salimia voisin. Nikwambia neno la mwisho.
Let me tell you the last one.
Alikuwa tajiri.
He was a wealthy person.
Salimia watu wawili.
Greet two people.
Mwambie Mungu akupatie utajiri.
Tell them that even if the enemy will stand, your wealth, they will not
Kama adui watainuka, utajiri yako hautaenda fasi.
Ndio.
Hata watu watakugombanisha.
go anywhere. Even if people will fight against you, I am releasing tonight, your wealth will not miss address.
Mie niko naachilia asubuhi ya leo, utajiri yako hautakosa address ya kwako. Kumbe huyu jamaa alikuwa tajiri.
But this man, he was wealth.
Mkanisa mkikuwa na matajiri mnafika mbali.
In the church, if you have rich people, you go far.
Mfamilia mkikuwa watajiri mnafika mbali.
In the family, if you have rich people, you go far.
Natangaza hivi, tumika, tumika kwa ujasiri.
I am announcing this. Work. Work courageously.
Utajiri haiko haleluya.
Our wealth, not hallelujah.
Utajiri haiko kulala sana.
Our wealth is not sleeping too much.
Tumika kwa ujasiri.
You have to work courageously.
Utajiri haikuvala makostime kumi.
Wealth is not to put on suits.
Tumika kwa ujasiri.
Work courageously.
Ndio.
Kwa ujasiri.
Courageously.
Kwa ujasiri.
Work courageously.
Si ri. Si ri. Elanga.
Kotile.
Kingolo tata.
Tokikike yalo mela.
Kiluma asika.
Okes.
Inga ya sasa longa la watata.
Tokila manda la koskila.
Inga yolomasa. Babiane wenye mko hapa mko mnatumika, hakuna utajiri mtapataka.
Kabisa.
You who are here and you don't work, there is no wealth you'll get.
Biblia inasema nitabariki kazi ya nini?
I will bless the work of your hands.
Salimia voisin tena mwambie uko unatumika ama uko unalala.
Are you working or not? Ask your neighbor.
Msalimie, ona jinsi niko bananiangalia.
See how they are looking at me.
Msalimie.
Greet your neighbor.
Oh.
Bunaitwa butajiri.
It's called wealth.
Lakini nguvu za butajiri ni matendo ya butajiri.
But the power of wealth is the act of wealth.
Ha.
Hawawezi kukuita tajiri
Yo.
They can't call you a rich person if you don't have the actions of wealth.
na hauna matendo ya butajiri. Kota
Tenkelas bango.
ono mugagono naye waliwo ennyumba yazimbye, tebasobola kukwita mugaga ng'otambula mu kkubo. Wali kye wakoze naye abantu ne bagamba omusajja ono Krisimasi mugaga. Obugaga si bigambo, obugaga bikolwa. Yaniburudisha nikiruka, piga makofi,
Aiwe nikiimba Hosanna amen.
burudisha.
Yaniburudisha
Yani
Hosanna amen.
inua mikono yako, sema haleluya, sema ya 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 ya.
Hallelujah.
Hey, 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 hey.
Yeah.
Ukiwa tajiri
Talas mela.
If you are a rich person, even if you don't know French and the English, you will work French people and the English people and the Chinese and the Japanese and the Sudanese and the Bafuliro and so on.
hata huyua Francais na Kiingereza, utatumikisha wa Francais na Waingereza na Washinwa na Wayapane na Wasudani na Bafulero etc.
Ego.
Ukiwa tajiri hata ulichelewaka murenyo ya kwenu, banasema hatutafanya renyo tajiri hayakuwa.
If you are rich, even if you delay in the family
La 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 la.
Nawaambia hivi,
meeting, they always say we can't hold the meeting without him.
Yes.
nawaambia hivi,
La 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 la.
I'm telling you.
nawaambia hivi,
Yata.
I'm telling you.
mwenye iko natumika
A person who is not working,
Elas.
hautakuwa rafiki yangu.
you can't be my friend.
Kabisa.
Salimia voisin, umwambie visirani ya mbinguni vimeshuka.
Greet your neighbor.
Mwenye hatumikake acha kusumbua watu na kuwaombaomba.
A person who doesn't work, don't disturb people by asking.
Mwenye iko na mikono fanye hivi.
If you have hands, do like this.
Ai, Hosanna, amen.
Ni ya nini?
Hands are for what?
Mikono ni ya kutu.
Hands are for working.
Huyu jamaa atalikuwa tajiri, ni alikuwa na neno lingine alikuwa speed.
This man, even if he was rich, he had another word. He was very speed.
Mungu atumikake na madhaifu.
God doesn't work with lazy people.
Mtu smart anatumikaka vitu iko speed.
A person who is smart, he works things at speed.
Tora parapanda
Parapan.
uko Korari ungali jeune. Kusimama ni kama alishaka kokotaka migulu yako.
You are still youth, but to walk is like, I don't know.
Mais speed.
But the speed, parapan,
Parapanda. Utumikake.
you don't work,
Bakupatia bugali ya sahani.
but you want people to give you food.
Unakula saa mtu mwenyewe ulishaka sahau.
You eat as a person who has forgotten.
Nataka niingie kwa neno hili nimalizie.
I want to go to this word and I finish.
Batoto ya Holy Spirit.
Our children of Holy Spirit,
Tuombe,
let us pray and work.
tutumike. Bafie benye muko hapa muko na 19 vendeza na bagarso mungali mnaomba mama yenu maomo.
Girls who are here, you are 20 and 21.
Msilete shida, mwende mtumike.
Go and work.
Mama mwenye uko hapa, baba mwenye uko hapa, batoto ya Holy Spirit, sitaki mambo ya kulalalala.
Mother who is here, father who is here, children of Holy Spirit. I don't want things of sleeping.
Simameni mtumike.
Stand up and work.
Hivi venye tulishafanya hapa haziko mahaleluya, ni pesa tulitoa hapa.
What we did here is not hallelujah, it's the money that we gave.
Patrick, tumika.
Work.
Zawa taolewa kesho, utaenda wapi?
Zawa will get married tomorrow. Where will you go?
Utafuatafuata Zawa na huko mwanaume.
Will you keep on following her when you are just also?
Salimia voisin.
Greet your neighbor.
Mwambie hii ni saa ya kutumika hii.
Tell him that this is the time to work.
Inua mikono. Sema, hey! Yesu alipokufa,
When Jesus died, the Bible says,
Biblia inasema hivi, mbingu za Israeli
heaven of Israel were looking for someone
zinatafuta mtu mwenye atajua thamani ya kuleta maiti ya Yesu.
who knew the value of bringing the corpse of Jesus.
Kumbe kuna mtu mwenye iko na maono.
There is someone with vision.
Mungu atakake watu.
God doesn't want people.
Mungu anatakaka mtu.
God needs a person.
Ukitaka kuendelea, Mungu akukutanishe na mtu.
If you want to progress, God may make you come across a person.
Baraka ya mtu ndio inakufikishaka kwa watu.
The blessing of a person is the blessing that takes you to people.
Natangaza asubuhi ya leo, Mungu akupatie mtu tu mwenye iko na kapasiti ya kuelewa venye uko unatumika na utafika mbali.
I am announcing this morning, God may give you one person who has the capacity of knowing what you are doing, and you will go far.
Na achilia hii baraka.
I am releasing this blessing.
Nasema Mungu akupatie mtu.
God may give you someone.
Mshangale hapa, maiti wengine wanazikimbia.
Be surprised at this. Some people run from the corpse, but the person with vision, he say you run from this.
Na mtu wa maono anasema mnaikimbia, mimi naenda kwa Pilato kuomba maiti.
But for me, I go to Pilate to ask for the corpse.
Sasa kuko mamaiti na kuko maiti, kuko kazi, kuko na makazi na kuko kazi.
If there is a corpse, and there is also corpse, there is work, and there are jobs. But there is a work.
Kazi huko unafanya, itumike na ujasiri, itakufikisha mbali.
The work that you are doing, work it courageously, it will take you far.
Kisha
Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika, wakichukua mizigo yao kwao. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika, wakichukuliana mizigo yao kwao, wakichukuliana mizigo yao kwao.
ya.
Walidumu kwa maombi.
Inua mikono yako, sema
Lift your hands.
Aiye.
haleluya, haleluya, sema ya.
Amen. Yeah.
Ya. Kaka. Munipe maiti. Ulishakaomba maiti wewe yenye iko ya ndugu yako, maiti yenye ilitoka mbinguni?
Have you ever taken a corpse which is not of your relative, but what came from heaven?
Yesu ni mtu wa maono.
Jesus was a person of vision.
Ambia Pilato, nipe maiti.
Pilate, give me the corpse.
Kumbe watu hawakufunuliwaka.
People were not revealed.
Usichunge watu wafunuliweke vyako.
Don't wait people to be revealed for your things.
Elas.
Salimia voisin, mpige, usimpige sana. Umwambie hivi, usichunge watu wafunuliwe vyako.
Greet your neighbor. Don't wait for people to be revealed your things.
Vyako ni vyako.
Your things are your things.
Ndio vyenyewe vitakuingiza mubaraka yako, mudimasio yako, munguvu zako, muishara zako.
That will take you to your blessing, in your dimension, in your strength, in your signs.
Haya yanganga. Unazalazala watoto banakuya na mapeti moya, unawaza kama waliwapiga precommande moya hata.
You give birth to many kids and they come with their appetite.
Mebafrike mko mnazalazala, mikono yenu mnaiweka mifuko, muta
You produce, but you put your hands in the pocket.
siku zitabazibula.
Days will beat you up.
Yusufu anaomba maiti.
Joseph asked for the corpse.
Mfalme anamwambia
The king told him, what?
nini? Maiti ya nani?
The corpse of who?
Ya Yesu.
Of Jesus.
Pilato akamwambia aliye karibu yake, Peti, Yesu alikufa, alikufa.
A Pilate told him, Jesus died and he died.
Ukikuwa mtajiri
If you are well and in the presence, you will get.
na mpresidenti tengi. Tangazo la neno.
Hey, tila.
Mnakuyaka chelewa, seme tulibakawisa.
You come late and you say we delay you.
Depuis mercredi amkukuyaka.
Since Wednesday you have been there.
Mwa mnaikala msikilize neno la Mungu.
Be there and listen to the word of God.
Alipopatia maiti,
When they gave him the corpse, he went with it.
akaenda na maiti kwenye alitengeneza kakaburi, akaweka mwili.
Where he prepared the tomb, he put the body there.
Kumbe mbingu, ukisapoti mbingu, mbingu zinakusupport.
That is heaven. If you support heaven, heaven also supports you.
Ukisapoti wengine, wengine watakusupport.
If you support others, others will support you.
Hakuna mtu bila mtu.
There is no person without another person.
Tu. Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hands. Amen.
Salimia mwenye mnasimama naye, mwambie heshimu mtu mwenye mnaishi naye.
Greet someone you are standing with. Tell him that respect the person you live with.
Ukimsupport naye atakusupport.
Support him and he will support you too.
Ukisupport wengine,
If you support others, they will also support you.
nao watakusupport. Na ukijifanya mimi,
If you just boast around, you will die when you are standing.
utakufa na unasimama. Wewe ni wewe.
You
Unajua chimie, mwingine anajua pedagogy.
know chemistry. Another one knows pedagogy.
Hakuna mwenye anajua vyote.
No one knows all.
Unajua Kilatine, mwingine anajua Anglais.
You know Latin language. Another one knows English.
Samini yenye iko mwingine.
Value what is in another person.
Kuna mtu atapiga kelele kwa Mungu.
Do we have somebody who is going to shout to the Lord?
Aka!
Amen.
Mwache kudharauana.
We should not despise each other.
Mwe mnasikia neno.
Listen to the word.
Hakuna maisha bila neno.
There is no life without word.
Siku mlimaliza mwa wiki, mko mnatumika, mko mbingine. Tulieni kwanza.
La tila ope sakoloa ela tita lo se mandola elo pela ele osik.
Sikia parole. Kumbe mbingu hailetake support ya chini.
Heaven doesn't bring a little support.
Ukitumikia mbingu hailetake support ya chini.
If you work for heaven, doesn't bring a little support.
Inaletaka support ya dimension ya yulu.
It brings support of high dimension.
Sasa ona ishara hapa.
See this sign.
Ona surprise hapa.
See this surprise.
Kwa Yusufu wa Arimathaya, malaika kutoka mbinguni akalivingirisha jiwe.
To Joseph Arimathea, angel from heaven rolled the stone.
Bamama benye bana maono, Maria Magdalena,
Women who had vision, Mary Magdalene,
walipojiuliza nani atatosha jiwe, kumbe support
when they asked themselves, who will take this stone away? Support
imetangulia.
preceded them.
Natangaza hivi, ulikuwa hujapata support, na hivi uko natumika, naona mlango wa support inakuja.
I am announcing, you didn't get support. As you are working, I see the door of support coming.
Dagaya ingala tata
Munani we bayumbe boshi mu mahuno.
Yo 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 yo.
Baba we bayumbe boshi mu mahuno.
Bayumbe boshi ya ya ya. Ya ya ya.
Data mwira wani we mbwire myazi emyaka.
Tata
Bela sera.
wire myazi ya zene.
Data mwira wani mbwire myazi emyaka.
Kisha ya ya yo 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 yo. Tubura myazi Mungu we.
Rurema rurema we ya mbwire myazi emyaka. Anongoneza letila opie languwa wawili luwa wiyuluwa teke teke tetela mesodoa te pas.
Atashika. Rikasila. Tolongolo tata. Ni masite pasi. Support ya itanguliake.
Support.
Banatanguliaka kazi.
What precedes first is work.
Kazi
The work first is the what precedes first.
ndio inatangulia. Alafu support inakuja sasa.
Then the support comes after.
Petro kwenye tumesoma Matendo ya Mitume.
Where we have read the Acts.
Ni hapo namalizia.
That's where I'm going to finish from.
Salimia voisin.
Greet someone.
Umwambie hivi.
Tell your neighbor.
Batu wakikuona kuna namna watakuona.
If people see you, there is a way that they will see you.
Na ukifanya ujasiri, kuna namna mbingu zimekuona.
If you do the courage, the heaven will see you.
Sikiliza vitu hivi.
Listen to this.
Kwa vitu vinne.
Four things.
Balipobaona
When they saw them, they saw the courage.
bakaona ujasiri. Cha pili, bakabaona aba jamaa ni wapumbafu hawakusoma.
The second one, they saw them, they are not educated.
Cha tatu, balipochunguza bakaona balitembea na Yesu.
The third one, when they investigated, they saw that they moved with Jesus.
Batu biko wanakuona, wanaona nini?
People see you. What do they see?
Batu wakikuona uko unatembea na nani?
If people see you, with whom do you move?
Hakuna mtu mwenye anaweza kutembea na Yesu kisha ajitandike yeye mwenyewe kumedia.
No one can move with Jesus. And you publish yourself on social media.
Na niye nyie
And you also. You also.
haya zilishakaruka. Kwenye mnaanzia hapa Afrika, mkifika Amerika
You start from Africa. If you go to America, what will happen?
media ilikuya juu itusaidie kufanya makazi.
Social media came to help us to do.
Me haikukuya ili tujitandike uchi.
We are not supposed to display ourselves there.
Dada mwenyewe hayaolewa anajipandika,
A sister is not married, you display yourself there.
mama anajipandika, na mlisha kuwa hai mzima mwenye iko na Bwana.
Mother also there. A mature person who is married.
Kisha udanganye garso wa watu mwenye iko Amerika, umwambie si yaolewa na uko na watoto.
And you lie to a man who is an American that you are not married and you have a children.
Mwe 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 mwe
You. You.
mwe mwe mwe.
You.
Haiko nyie hapa. Niko na mwe.
Not you from here. I'm talking to those.
Mnyoshe nyie wote hapo kibamba, seme mwe mwe.
Say you.
Kisha chomo kwa mnakuya hapa na mu makorari na kunyimbo na mu maabudu, aseme Mungu atashuka.
Then you come in the choirs, you come to sing in the worship.
Atashuka.
Do you think God will come down? How will he come?
Atashuka.
How will God come down?
Tumikia Mungu wako kwa wakati wako wote, ule ufao na usio ufa.
Ati wakote ufao nao
Ndugu, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Injili.
kazi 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 ya Injili.
Namaliza.
I finish.
Hey! Hello, hello, tela tela be.
Kangalala tanga sanga ingangalala tanga.
Yole la ya.
Oh, onya watu kwa mafundisho. Oh, onya watu, mkasirike, niko na baonya.
Onya watu,
Be upset, it is your business.
Oh, onya watu kwa mafundisho.
onya watu sho
Mnyoshe mikono hapo. Mwambie siku moja hii njoo mtaongea nayo.
You will speak with that one day.
Kuna tamaa. Kuna hata unafungula media, unafungula viziwele
You open media and you open vision.
video. Unawaza kama utaona habari njema.
You see that it's going to get good news.
Unapita unaangalia lupengo.
Sometimes you just turn around.
Mumumenye mumwi yake huyo shetani yokahenda Adamu na Eva Shagireka nabona kitulabesha nakuteranya tayemere takole akabateranya.
ahenda Adamu na Eva Shagireka.
Petro kumbe baraka yake alisamini huduma ya Yesu. Yesu akamwambia, rudi majini.
The blessing of Peter, he valued the ministry of Jesus.
Kizuri cha Petro hakupotezaka vyombo vya kazi.
What is good for Peter? He kept the tools of the work.
Sasa mbingu zimenituma kwenu, tumika na ujasiri.
Work courageously.
Meulizo langu ni hii, ungali na vyombo?
My question is, do you still have tools?
Msimame.
Stand up.